Salia na mtihani wa KCSE na sasa mahakama ya Siaya imewaachilia kwa dhamana walimu 13 wa shule ya upili ya Nyamninia waliokamatwa kwa madai ya kuhusika katika udanganyifu wa mitihani ya kitaifa ya shule za sekondari mnamo Jumatatu. Hakimu Jacob Mkala aliwatoza bondi ya shilingi 100,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawia. Kulingana na ripoti za polisi, makachero walipata chapa za nakala 4 za mtihani iliyokuwa na majibu mikononi mwa msimamizi wa mitihani, huku mmoja wa watahiniwa aking'ang'ana kutafuta nakala nyingine. Mwingine anadaiwa alikutwa akizisokomeza nakala katika sehemu nyeti ili kuficha ushahidi. Huyu hapa Labaan Shabaan na taarifa hii kwa kina.
Walimu 13 waliotiwa mbaroni kwa madai ya kujihusisha na udanganyifu wa mitihani wameachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 na mdhamini wa kiasi sawa ama dhamana ya shilingi 20,000 pesa taslimu. Walimu hao waliokuwa wanasimamia mitihani ya kitaifa ya shule ya sekondari katika shule ya upili ya Nyamninia iliyoko Gem Yala, kaunti ya Siaya, walikamatwa na maafisa wa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini walioandamana na polisi. Waliposimama kizimbani kujibu mashtaka dhidi yao mbele ya hakimu wa mahakama ya Siaya Jacob Mkala, walimu hao walizabwa na dhamana huku simu zao zikitwaliwa kwa uchunguzi zaidi.
This is the court's ruling. This court orders as follows: that the respondents shall each be admitted to bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of similar amount in the alternative cash bail of Kenya shillings 20,000. B, the respondent shall report to the investigating officer every day for a period of 14 days from today, should they be able to post bond or bail.
Si wasimamizi pekee waliofumaniwa kwa kile kinachotajwa kwa njama ya kuiba mtihani. Mwalimu mkuu na msaidizi wake pia walinaswa na mtego wa maafisa wa KNEC. Lakini hakimu aliamuru warejee shuleni ili shughuli za shule ziendelee kwa sharti la kukaa mbali na harakati za mitihani. Upande wa mashtaka uliowakilishwa na Ivan Soita uliomba mahakama iwatupe korokoroni kwa siku 7 ili waendelee kuwachunguza kwa kukusanya ushahidi dhidi yao. Walipopata fursa ya kujitetea, washtakiwa waliomba dhamana nafuu huku wakiahidi kushirikiana na maafisa wa upelelezi katika kipindi cha uchunguzi. Mwalimu mkuu wa Nyamninia Judy Maloba alijitetea akisema amekuwa mwalimu kwa miaka 26 akiahidi kushirikiana na wasimamizi wa kesi.
The prosecution has not provided to the court evidence or proof to show that the respondents are a flight risk. I further note that the first respondent, the first and the 13th respondents are the deputy and the principal to the school. It is safe to say that as we speak, the school is on autopilot.
Maafisa wa polisi na wale wa KNEC walivamia shule hiyo Jumatatu na kuwakuta watahiniwa katika hali iliyoshukiwa kuwa walijihusisha na wizi wa mitihani. Wakati huo walikuwa wanafanya mtihani wa hisabati. Labaan Shabaan, NTV.